Huyu dem nilikuja kutembelea sister yake. Na sister yake ni watu natoka na area moja. So venye alikaa, nilikuwa na best yangu hapo anaitwa Brayo. Kumbe Brayo pia kuna venye alikuwa Anamuona, tulikuwa tunadosha na huyo Brayo.
Anamuona.
Sasa siku ingine nikakaa na hiyo story. Kaambia Brayo, "Hey, unaonanga ule dem?" Akaambia, "Hey, hata mimi nimemuona."
Sasa mna compete nani?
Hapo, Eh, nikaongeza morali nikaenda. Hata sikupewa muda sana.
Hapana.
Mambo ikaingia tu. Ikaingia Si ndio?
Ikakuwa lugha yako ndio imeweza.
Tu, niseme nimeenda Wednesday, Friday, Saturday amefika. Eh, amekaa. Brayo ameenda kulala juu, mimi niko chini. Amekaa na ni unajua ni dem yenye hajaifanya. Ndio si tu ndio tumeanza. So after that mambo ikaanza kukua mingi wakati sister yake aligundua. So kitu ilikuwa inaleta tension ni huyo mzee sasa, bwana mwenye ameoa sister yake.
Bwana sister yake. Okay.
Huyo ndio alikuwa analeta pressure. For every Friday alikuwa anakaa home. Alikuwa anafanya hapa town. Akikam, hey, pressure iko bana. Kuna siku hata alinitupia huyo mrembo, kaa na huyo, hebu oa huyo.
Juu ameona mapenzi yenyu imenoga.
Imeshika sasa. Kasema,
Lakini sasa si pressure mbaya, si ile negative, ni ile anakupea morale uoe.
Ah, si ana akikaa hivyo anakuja akimaanisha bana, si ati anakutishia, anamaanisha. Eh, huyo dem atarudi kwa boma yake kama amerudi job. Haezi kaa hapo, atakaa hapo kama mzae amerudi job.
Oh, juu pia mzae anataka kushughulikia sister yake.
Eh. Si, hey. Eh, imekuwa ngori.
So dem kaanza kupush relationship ikashika.
Kashika kabisa. Hata kwa life yangu nilikuwa nadhani ni yeye ndio nitamuoa. Ai, kumbe si yangu bro. Eh.
Kamaliza form 3.
Sasa Sasa huyu dem alienda akafanya KCPE.
bado mko na girlfriend. Alikuwa class 8 mkijuana?
Eh, alikuwa class 8. Akaenda akafanya KCPE. Mimi saa hiyo nimerudi hapa day school. Sasa yeye pia akaenda akaleta jama, anasema na join hapo. Eh, akajoin hapo sasa. Eh, sasa ako form 1, mimi niko form 3. Eh, hapo tukasukuma hadi school hapo shule, watu wa shule wote wakajua ule ni fame wa ule, hata usijaribu. Eh, venye aliingia tu siku ya kwanza hivi.
Wacha nikusaidie maji. Venye aliingia siku ya kwanza.
Siku ya kwanza hivyo watu wakajua tu, mambo ikakuwa hivyo. Eh. Sasa hata tukienda games nikiwa unajua nilikuwa nachezanga handball na football. Napata yeye ndiye amenibebea hapo majezi. Eh, yani ilikuwa real.
Ulikuwanga Alejandro ukiwa high school?
Ndio. Eh, unajua kukuwa nakula nyama.
Hapana.
Nasema mimi nipeane na mzee wangu ako hapa. Ananiletea nyama hapo Daru. Eh. Mpaka hata watu wengine walikuwa wanatamani hiyo, wanasema yani wana admire.